من رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله.
كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
كان الله بما يعملون محيطا.
Napata faraja kubwa kuona jitihada hizi za kuisimamia Quran, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, na kuipa umuhimu wa kipekee kwa jamii na vijana wetu. Hakika hili ni jambo adhimu linalopaswa kuungwa mkono na Waislamu wote. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Khidmatulquran Tanzania kwa kunipa heshima hii adhimu ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya ya kimataifa ya Qur'ani tukufu kwa njia ya Tajweed. Nawashukuru sana waandaaji kwa heshima kubwa mlionipa. Ndugu Waislamu, nachukua nafasi hii kuipongeza sana taasisi ya Khidmatulquran Tanzania kwa kazi nzuri wanazofanya, ikiwemo ya kuandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa. Mashindano haya ya kimataifa yanafuatiliwa na watu wengi ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Sote tunathamini na kupongeza kazi kubwa ambayo imefanywa mpaka kuweza kuwaandaa vijana wetu hawa wakaweza kufanya makubwa tuliyoyashuhudia kwa kuisoma Qur'an kwa weledi na umahiri mkubwa. Nawapongeza kwa dhati vijana wetu waliotuonyesha umahiri na vipaji vyao walivyopewa na Mwenyezi Mungu kwa jinsi walivyoisoma vizuri Qur'an tukufu. Binafsi nimefarijika sana kwa namna vijana wetu hawa walivyoonyesha umahiri wao.
Mheshimiwa Rais Mwinyi, hujawahi kuwa kiongozi msanii. Ulivyo usoni ndivyo ulivyo moyoni.
Wito kwa jamii ya Watanzania na kwa Waislamu hasa kuendeleza matumizi mazuri ya fursa ya amani, utulivu na mshikamano.
Tunawacha Waislamu wanapata shida, tunaacha watoto mayatima. Hatuwezi tukaachia serikali peke yake jamani. Serikali na mambo mangapi? Serikali natushughulikia sisi, hata mayatima pia serikali miachie. Sisi tuko wapi?
Benki yetu ya CRDB haikusita kuwekeza sehemu ya sadaka yake ili kitabu hiki kitukufu kisomwe siku ya leo. Tupo tayari kuunga mkono juhudi nzuri zinazofanywa na taasisi za kidini, dini zote, ili mambo haya mazuri ya Allah Mwenyezi Mungu yaweze kutufikia sote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Khidmatulquran kama taasisi ina malengo yake kadhaa iliyojiwekea. Miongoni mwa malengo hayo ni kuwa na kituo kikubwa Afrika Mashariki cha kusomesha Quran, Tajweed na qiraat kwa mustawa wa juu kabisa wa kimataifa.
Mshindi wa pili Shihab Ahmad kutoka nchini Misri aliyepata jumla alama 94. Mshindi wa kwanza ambaye amemzidi kwa alama 667 nukta Ilyaas Lamhayaoui kutoka nchini Morocco ambaye amepata alama 94.667.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.